Siku hii mapenzi yako tena yaendelee kutimizwa. Asante Baba yetu wa mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, jina lenye nguvu, jina lenye kuokoa, jina lenye kubariki, jina linalotakasa, linalookoa. Ufalme ni wako, uweza ni wako, neema yako Yesu Kristo ikawe pamoja na sisi tena. Yabarikiwe malango yetu ya asubuhi, ya mchana na ya jioni. Yabarikiwe malango ya mwezi wa 10, malango ya mwezi wa 11, malango ya mwezi wa 12, malango ya Tanzania yabarikiwe na damu ya Yesu Kristo iendelee kunena mema katika malango yote ya Tanzania, katika kila eneo. Baba, naomba damu yako na nguvu zako zikatawale kote kote pote Baba, ikawe nuru, ikawe uzima, ikawe wokovu. Asante Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu wetu mfalme, Baba wa milele, kwa jina la Yesu Kristo tupendaye sana, endelea kutuongoza. Roho Mtakatifu, tufundishe katika neno hili la uzima, na endelea kuleta mafunuo juu ya msikilizaji na mtazamaji, aendelee kuponywa na kubarikiwa na neno lako katika muda huu tena, wakati huu tena, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa utukufu, amen. Ninakusalimu na kukukaribisha katika jina la Yesu katika ibada hii kusikia neno la Mungu, alafu tufanye maombi. Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akutie nguvu uliye katika hali ya udhaifu, katika udhaifu wa mwili, katika udhaifu wa roho. Roho Mtakatifu akujaze tele, na Yesu mponyaji akuponye kabisa, akusaidie. Habari za Yesu Kristo, habari zake ni njema, ni njema, na Yesu ana taarifa nzuri kwako, ana habari njema kwako. Karibu tuendelee tena kujifunza roho ya uaminifu, roho ya uaminifu na faida inayopatikana mtu anapokuwa mwaminifu. Roho ya uaminifu na faida au baraka zinazopatikana katika mtu mwaminifu au katika kuwa mwaminifu. Ziko baraka nyingi na yako mambo makubwa kabisa ambayo Yesu Kristo ameyaahidi, yeye ambaye ndiye aliye shahidi mwaminifu. Uaminifu, faida kubwa itokanayo na uaminifu. Karibu tuendelee kujifunza, na tumeona katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 19 mstari wa 9 mpaka 19 namna ambavyo baraka zinaachiliwa na hata kupewa madaraka ya juu au kupewa vyeo vya juu, cheo cha juu, nafasi ya juu kwa sababu ya uaminifu. Na pale Yesu anaonyesha kwamba mtu mwaminifu atapewa kuwa juu, atawekwa juu, atakwezwa, atabarikiwa. Na lakini pia ukisoma katika Mathayo 25:20 hadi 21, hapo unaona kwamba kuna mlango mpana wa kujazwa furaha ya Bwana. Pale anasema furaha, pokea furaha ya Bwana wako. Ulikuwa mwaminifu, sasa ninakupa furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana wako. Yesu anaonyesha, anatufundisha, anatuthibitishia kupokea furaha ya kwake tunapokuwa waaminifu, tunapomtumikia kwa uaminifu, tunaposimama kwa uaminifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni mwaminifu? Wewe msikilizaji na kunitazama, u mwaminifu? Bwana Yesu anahitaji watu waaminifu. Twende tena, tuendelee na tuendelee kuziona pia baraka zilizopo, faida iliyopo, mambo makubwa yaliyopo katika kuwa mtu mwaminifu. Ufunuo sura ile ya pili mstari wa 9, ngoja nianzie mstari wa 9 niende mpaka mstari ule wa 10. Ufunuo sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 10 anasema, naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini u tajiri. Ameweka kwenye mafumbo, lakini u tajiri, u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni wa sinagogi, bali ni sinagogi la Shetani. Wasemao ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Mstari wa 10, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Uwe mwaminifu na mimi nitakupa taji ya uzima. Sio mimi mwinjilisti, ila anasema maandiko, anasema Yesu anasema nitakupa taji ya uzima.
Kwanza anaeleza mambo ambayo yanaweza yakatokea au yamemtokea mtu tayari: dhiki, vifungo, mateso yanayotokana na shetani ambaye ni mwonevu na mharibifu. Na anasema najua na hali yako ni umaskini, anasema lakini utajiri ni mkubwa unao, upo. Yesu anao utajiri mkubwa. Maana yake ametuandalia kuwa matajiri, sio maskini, sio mafukara. Ametuandalia kuwa matajiri katika roho, lakini pia katika masuala ya kawaida ya mwili. Na anasema ninajua dhiki yako, ninajua mateso unayoyapata, ninajua hali yako ambayo unaipitia. Anasema mstari wa 10, lakini usiogope, usiogope. Anasema endelea, anasema tazama, Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Baadhi ya watu waaminifu wanaomtumikia Bwana Yesu watatupwa gerezani kwa sababu wamekuwa waaminifu, wamesema ukweli. Wako wanasiasa ambao ni waaminifu na wakweli, wako viongozi wa kiserikali ambao wanamcha Mungu na wana hofu ya Mungu, hawawezi kula rushwa, hawawezi kufanya mambo ya kijinga, mambo ya uovu, na kwa sababu hiyo wanasimamia haki, na wanaposimamia haki basi inatokea mipango mingine mibaya ambayo wanajikuta wameingia kwenye vifungo ama hata kufukuzwa kazi ama mateso fulani. Wako watu wako serikalini, wako watu wako kanisani, wako watu katika jamii ya wanadamu wana mateso, wanateseka, wana maumivu, ni kwa sababu ni waaminifu, hawataki kufanya uovu, hawataki kula rushwa, hawataki kusema uongo, hawataki kuiba, na kwa sababu hiyo wameinuliwa mashambulizi na mateso na usumbufu mwingi na vitisho vingi. Anasema Ibilisi atawaweka gerezani baadhi yenu, na wako watumishi wa Mungu ambao ni waaminifu na wanasema na wanakemea dhambi. Wakati mwingine hata serikali nyingine zinachukia, zinakasirika, watawala wa kisiasa wanakasirika, alafu wanawasumbua watumishi wa Mungu. Ni hatari kubwa, tena ni hatari kubwa. Usimguse masihi wa Bwana, usimguse mtumishi wa Bwana, kwa sababu amewekwa na Mungu, na anaposimamia haki na kweli, acha afanye. Sasa anasema wengine watafungwa gerezani, watafungwa kwa sababu wamesimamia kweli, wanakemea dhambi. Tawala mmoja katika Biblia tunaonyeshwa kwamba alimkamata Yohana akamfunga. Herode alimkamata Yohana akamfunga kwa sababu Yohana mtu mwaminifu na mkweli alimwambia juu ya uovu aliotenda. Basi mtawala huyo akakasirika akamtupa gerezani. Sasa ndio hii inasema tusiogope. Wewe mtenda kweli na wewe ambaye ni mwaminifu, endelea sana kusimamia uaminifu, endelea kuwa mkweli. Na Biblia inatuonyesha mtu wa namna hiyo anasema ya kwamba tutapokea taji ya uzima. Kwa hiyo katika uaminifu, baraka nyingine au faida nyingine kubwa tunayoipata ni kuwa tutapokea taji ya uzima. Taji ya uzima. Hii ni neema kubwa, ni baraka kubwa mno, kupokea taji ya uzima. Anasema utapokea taji ya uzima unapokuwa mtu mwaminifu, umesimamia kweli, unatembea katika nuru ya Kristo Yesu kwenye maisha ya dunia hii ambayo yana masumbufu na vikwazo vingi, yana mbinu nyingi za kula rushwa, za kuiba, za kusema uongo, lakini wewe ukisimama ukapingana naye, ukaendelea na uaminifu, mavuno yake au mshahara wake au malipo ya uaminifu ni taji ya uzima. Haleluya, haleluya, mpendwa mtu wa Mungu, malipo yake ni taji ya uzima. Yesu anatuonyesha wazi, Biblia inatuonyesha wazi kinachoenda kutokea mara baada ya kuwa mtu mwaminifu, mara baada ya kusimama kwenye wokovu, kwenye kweli ya Bwana, mara baada ya kuwa mtu ambaye hauogopi pamoja na yote, lakini unaendelea. Na Biblia inasema, anasema Mungu anasema, Yesu anasema kabisa, najua dhiki yako, najua mateso yako, najua masumbufu yako. Katika mstari wa 9, najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri na matukano unayotukanwa Na wanaosema kwamba ni Wayahudi lakini kumbe ni wa sinagogi la Shetani. Yaani kuna watu wanajifanya kama vile ni watu wema lakini kumbe ni watu waovu. Wanajifanya kama vile ni watu ambao wanaweza kusaidia lakini kumbe sio, hawana uaminifu ndani yao, wana kile cha giza ndani yao. Anasema najua dhiki yako, najua mapito yako, najua mateso na matusi unayotukanwa na mabaya yanayofanyika. Mungu anasema anaona na anajua, na hivyo anaweza kabisa kukuponya, kukulinda. Uaminifu tumesema ni ulinzi, uaminifu ni askari, uaminifu utakulinda. Daniel alipata ulinzi, tulisoma jana katika Daniel, tulisoma jana katika Daniel. Daniel akapata ulinzi. Daniel 6 mstari wa 4, Daniel 6 mstari wa 4 akapata ulinzi kwa sababu alikuwa mwaminifu. Kwa hiyo walijitahidi sana, wakatafuta kila mbinu ili wamkamate, wamwingize kwenye vifungo, kwenye mateso, kwenye maangamizo, lakini uaminifu ukasimama. Mungu ni mwaminifu. Yesu Kristo ni shahidi aliye mwaminifu. Hivyo ataleta ushahidi wa kutosheleza ambao utawafanya maadui zako wakose mashitaka, wakose maarifa na mbinu za kukuangamiza. Kwa hiyo anasema najua dhiki yako, masumbufu yako, mateso yako, lakini anasema uwe mwaminifu hata mpaka kufa. Uwe mwaminifu hata kufa, maanake ni mpaka mwisho. Uaminifu haunaga mwisho. Uaminifu ni mwanzo mwisho. Usifike katikati ukaona mambo yamekuwa magumu, alafu ukatafuta udanganyifu, ukatafuta uchochoro wa kupita ili uweze kufanikisha mambo yako au kile unachokihitaji au kukwepa. Usikwepe kama hujaambiwa na Roho Mtakatifu. Iwe umeambiwa kweli kwamba kimbilia mahali fulani au pita njia fulani, vinginevyo endelea kusimama imara. Yesu anajua jinsi atakusaidia, anajua mlango atakao kutokezea utoke, anajua mlango atakao kupitisha uweze kupita, anajua jinsi ya kukupandisha huo mlima. Endelea kuwa mwaminifu, kaa kwenye uaminifu tu, ngojea tu, subiri tu, amini tu, tazama kwa Yesu tu, yeye aweza. Haleluya! Barikiwa sana katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Usiogope mambo yatakayokupata. Anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Iko taji ya uzima ambayo tumeandaliwa. Wako watu wanateswa, wako watumishi wa Mungu ambao wanasumbuliwa na kuteswa na kutishiwa, lakini Yesu anasema ametuandalia taji ya uzima, ametuandalia baraka, ametuandalia kuinuliwa. Mara baada ya hicho kitambo kidogo cha mateso na masumbufu na manyanyaso, ni kupandishwa kiwango kingine, daraja jingine, ni kuwekwa mahali pa juu. Anaweza kabisa, anaweza, na kwa sababu ameahidi anatimiza. Neno la Mungu ni hai, lina nguvu, halisemaji uongo. Endelea kuwa mwaminifu na wala usiogope matisho yao, usiogope vitisho vyao, usiogope vitisho vyao. Endelea kuwa mwaminifu, endelea kusimamia kweli ya Mungu mpaka mwisho. Uwe mwaminifu mpaka mwisho, uwe mkweli mpaka mwisho, uwe mtakatifu mpaka mwisho, usimame imara mpaka mwisho, uamini mpaka mwisho. Kwa Yesu tu, simama tu, yeye anafanya, ni mwaminifu sana kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya kabisa, ni mwema na mwaminifu Yesu kabisa, atosha. Usiogope vitisho, usiogope. Danieli 1:8. Twende tuangalie tena kidogo katika Daniel. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kutazama na kuendelea kuwa mwaminifu na mwaminifu na mwaminifu na kusimama imara mbele za Bwana. Danieli 1:8, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 12, nitaenda tena nitasoma 14. Mstari wa 8 anasema, lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Haya, tunakwenda mstari wa 12. Mstari wa 12, alafu akamwambia, tafadhali Utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Mstari wa 14. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Niendelea 15. Hata mwisho wa zile siku 10, nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Haleluya. Daniel ambaye alipita katika misukosuko na mawimbi makubwa mazito magumu, aliyepita kipindi kigumu kwa sababu ya imani, kwa sababu ya uaminifu, kwa sababu ya ukweli uliokuwa ndani yake, uaminifu uliokuwa ndani yake. Na hapa ikatengenezwa mipango, na sasa anatakiwa ale chakula cha mfalme ambacho kina unajisi. Wako watu wameshindwa kusimamia ukweli na kuendelea kuwa uaminifu, na walipoona vitu vilivyonona vizuri wametoka kwenye uaminifu. Vitu vilivyonona vinavyomeremeta visikutoe kwenye uaminifu, visikudanganye, visikuvute, endelea kutulia tu. Daniel akakataa, aliazimu moyoni mwake. Kwa nini? Kwa sababu anataka kulinda uaminifu wake, anataka kulinda utakatifu wake, alitaka kukaa, anangojea taji ya uzima aliyoandaliwa na Bwana. Kwa hiyo alikataa kujitia unajisi na kitu kinachoitwa cha mfalme kilichonona, vitu vilivyo bora, vilivyo vizuri, lakini akasema hapana. Kwa hiyo walitakiwa wale na walikuwa wameandaliwa ili waweze kulisha chakula hicho, wawe ni watu wenye afya na nguvu, na waweze kusimama mbele ya mfalme, waweze kutumika kwa mfalme. Lakini akajua ya kwamba hapa pana mtego katika masuala ya kiroho, hapa pana uovu. Kwa hiyo hakukubali, alisimama kwenye uaminifu, kwenye ukweli. Alikataa, alikuwa jasiri, alikuwa na moyo wa ushujaa, akakataa, asikubali. Na hivyo akasema tu wapewe kitu cha kawaida dhaifu kabisa, lakini Biblia inatuonyesha walishiba au walinenepa, walipendeza kuliko wale ambao walikuwa wanakula vitu vinono. Uaminifu utakung'ariza, uaminifu utakupendezesha, uaminifu utakupa kunona, uaminifu utakupatia vilivyo vyema vya baraka, vilivyo bora kuliko chochote lolote. Ndani ya uaminifu na ndani ya mtu mkweli atapokea vilivyo bora. Anaweza akapata vilivyo dhaifu tu, lakini ambavyo vitamfanya awe bora na mkuu sana. Danieli baadaye utaona alionekana kuwa mtu mkuu, na mpaka mfalme anasema hakuna Mungu anayeweza kusujudiwa, hakuna Mungu anayeweza kuabudiwa, hakuna Mungu aliye wa utukufu na heshima kama wa Daniel. Manake alipoendelea kutulia kwenye uaminifu, matokeo yalikuja kuonekana. Endelea katika jina la Yesu. Bwana akutunze sana. Tuendelee kuona mambo mengine. Uaminifu huleta pia afya. Mithali 13, Mithali sura ya 13 mstari wa 17. Unaweza ukashangaa kidogo, afya inakuwaje? Uaminifu inakuwaje? Ngoja tu tuone maandiko yenyewe yatatuambia juu ya kwamba uaminifu, mtu mwaminifu atapokea kilicho kinono. Daniel walinenepa, si kwamba mtama ulitosha, lakini ni kwa sababu ule uaminifu ulizaa kitu kingine. Mithali 13:17, neno la Mungu linatufundisha hapo kitu kikubwa kabisa. 13 mstari wa 17, Mithali anasema maneno haya, anasema mjumbe mbaya huanguka maovuni, bali mjumbe mwaminifu ni afya. Bali mjumbe mwaminifu ni afya. Mjumbe mwaminifu ni afya. Anakuwa na afya, atapeleka afya kwa wengine, atapeleka kilicho safi, salama, bora Atapokea kilicho safi, salama, bora. Kwa hiyo uaminifu, anasema huleta afya, huleta afya, bali mjumbe mwaminifu ni afya. Afya ni mjumbe, atakuletea afya. Uaminifu ni mjumbe, uaminifu ni mjumbe ambaye atasababisha afya njema kiroho, kimwili, utanenepa, utastawi katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwa mwaminifu ili ustawi, unenepe, nenepa nafsi yako, nenepa mawazo, nenepa fikra, nenepa huko moyoni, chao unene, chao uweza, katika amani, katika furaha. Jana tuliona kwamba Yesu anatupa furaha, anasema pokea furaha ya Bwana. Kwa mtu mwaminifu, pokea furaha. Pokea furaha maana na afya njema inakuja na kustawi kunakuja. Hata ukiwa mtu mwembamba, lakini unajisikia afya nzuri, unajisikia amani nzuri, unajisikia nguvu za mwili, unajisikia nguvu za roho. Unataka nini tena? Hayo ndiyo yanayotakiwa. Mungu akubariki, endelea kuwa mwaminifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ziko baraka tele, Mithali 28:20. Katika uaminifu kuna baraka tele. Hizo ni faida tunaendelea kuziona. Ziko faida nyingi, inawezekana sitazimaliza. Mithali sura ya 28 tunapokea mibaraka mikubwa kwenye uaminifu. Anasema hapa mwenyewe Mungu wetu, neno lake latufundisha, neno lake lasema 28:20 inasema hivi, inasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa, ataadhibiwa, ataadhibiwa. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Neno la Mungu likisema limesema. Mungu akisema amesema. Na anasema ulituma neno lake atuponye. Ulituma, anasema neno lake alilolituma litatimiza mapenzi yake, litatimiza kile alicholiambia litimize, litafanya kile alicholiambia lifanye. Kwa hiyo limeambiwa litubariki, linatubariki. Neno lake alilosema kwamba mtu mwaminifu atabarikiwa, utabarikiwa kweli, utabarikiwa kweli, utakuwa afya kweli, utakuwa juu kweli, utanenepeshwa kweli, utawezeshwa kweli. Mtu mwaminifu, Biblia imesema atakuwa na baraka tele, lakini afanyie haraka kutafuta utajiri, anasema ataadhibiwa. Maanake mtu anayefanya haraka haraka lazima afike mahali afanye uongo, ale rushwa, aibe, apitishe vichochoroni, kwa sababu anataka haraka haraka. Kwa vitu vya haraka haraka vina hatari yake. Haraka haraka haina baraka. Mvumilivu ula mbivu. Haleluya! Kuwa mvumilivu kwa Bwana, ule mbivu za Bwana, ule mbivu za Bwana, ule mbivu za Bwana. Anasema kabisa hapa kwamba mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele kwa jina la Yesu Kristo, bila hata kupokea kutabiriwa. Kwa jina la Yesu Kristo hizo baraka unazipokea, kwa sababu ukishakuwa na uaminifu wenyewe ni sumaku, ni zaidi ya sumaku, wenyewe ni kama ufunguo, ni zaidi ya ufunguo. Unafungua milango ya baraka, milango ya mafanikio, milango ya kushinda. Mwaminifu ana ulinzi, mwaminifu ana funguo, funguo za kufungua baraka, funguo za kufungua mafanikio ya kuje. Haleluya, yanakuja tu. Endelea kwa mwaminifu, endelea kutulia kwa Bwana, simama katika kweli ya Bwana, hata acha kukubariki. Amekwisha kusema hata katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8 anasema nitaziamuru baraka zije. Zinakuja kwa nani? Kwa mtu mwaminifu. Mungu hawezi kumbariki mtu kama si mwaminifu, kwa sababu anajua zile baraka anazompa atazitapanya, atazitumia vibaya. Kwa hiyo Mungu anambariki mtu aliye mwaminifu, kwa sababu anajua anachompa atakitunza kwa uaminifu, atakiwekea mazingira mazuri ili kizalishe na wengine waweze kubarikiwa. Sababu Mungu hatupi tu, anakupa ili na wengine wabarikiwe. Hajakupa hiyo nyumba nzuri tu ulale tu usingizi, hajakupa hiyo gari tu utembelee tu, amekupa ili na wengine waweze kubarikiwa. Hajakupa pesa ili uzitumie tu kwa kujilisha, kwa kujifurahisha. Anataka pia uzitumie na wengine wapate kubarikiwa. Mungu atukuzwe. Uwe mwaminifu kwa kile umepewa na Bwana.
Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Yesu anatafuta mtu mwaminifu ili watumishi wa Yesu wakae kwake. Yesu anatafuta watu waaminifu ili kazi yake ya injili iweze kuendelea. Yesu anataka watu waaminifu, waaminifu, waaminifu katika kila eneo, waaminifu wa kuwatunza watumishi wake, waaminifu wa kusimamia huduma, waaminifu hata kwenye sadaka, kwenye pesa. Na kama kuna mahali kuna shida na msiba mkubwa ni kwenye swala la pesa, uaminifu kwenye hela. Hapo kuna msiba mkubwa, hapo kuna mzigo mkubwa, hapo pana shida nzito nzito, na ni Yesu peke yake anaweza kusaidia watu. Eneo la fedha, eneo la fedha kwenye swala hilo, maana mpaka Biblia imesema shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Shina moja la mabaya yote ni fedha. Fedha imekuwa shina la mabaya. Sasa hapo, lakini Yesu anataka watu waaminifu ili kazi yake iweze kuendelea, ili aweke na watumishi wake hapo. Ona anavyosema Yesu katika Mathayo sura ile ya 10, Mathayo sura ile ya 10 mstari ule, Mathayo 10:11, Mathayo 10:11, Mathayo 10:11. Anasema hivi, wala nianzie mstari wa 9 ili tupate maana nzuri. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Maana mtendakazi astahili posho lake. Mstari ule wa 11. Na mji wowote, angalia, na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni. Sikiliza vizuri, ona vizuri hapo. Anasema tafuteni, anasema tafuteni humo mtu mwaminifu mkae kwake hata mtakapoondoka, yaani mpaka mtakapomaliza huduma. Narudia tena, na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapomaliza huduma, hata mtakapoondoka. Tafuteni mtu mwaminifu. Yesu anatafuta mtu mwaminifu amkabidhi baraka, fedha, huduma, watu, utumishi, amkabidhi, amtumie kwa ufalme wake. Yesu anatafuta watu waaminifu awatumie kwa kazi yake. Hahitaji watu wasio waaminifu. Anasema tafuteni mtu mwaminifu popote mnapokwenda, popote mtakapoingia kwenye kijiji au kwenye miji, tafuta mtu aliye mwaminifu ukae kwake. Maanake asiye mwaminifu anaweza akafanya uharibifu, anaweza akaingiza uharibifu, wakaleta uharibifu kwa watumishi wake, ama kwa njia za giza, ama kuwaibia, ama chochote. Lakini kikubwa kabisa ni kwamba waaminifu tumesema ni roho, na ni roho inayotoka kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu anataka mwenye roho inayofanana na ya kwake, tabia inayofanana na ya kwake, mazingira yanayofanana na ya kwake, ndipo kazi yake ikae au watu wake wakae, ndipo utumishi uendelee na mambo mengine yafanyike. Kwa hiyo Yesu anatafuta mtu mwaminifu. Wewe ni mwaminifu? Wewe ni mwaminifu? Unanisikiliza na kunitazama? Yesu anataka watu waaminifu. Wewe ni mwaminifu kwenye sadaka? Wewe ni mwaminifu kwenye ndoa yako? Wewe ni mwaminifu kwenye fedha, ofisini, kazini? Wewe ni mwaminifu? Uwe mwaminifu mpaka kufa. Haleluya, haleluya. Anatafuta mtu mwaminifu. Hili ni jambo la baraka na neema ya ajabu sana, kwamba anataka mtu mwaminifu ili kazi yake endelee, utumishi uendelee, maisha yaendelee, utukufu wa Mungu ukaonekane. Basi endelea kuwa mwaminifu kwa sababu Yesu anakutafuta. Na kama unaona mbona muda mrefu umepita, kuna mambo hayajatendeka na umekuwa mwaminifu, bado Yesu anakutafuta. Iko saa inafika, ataleta, atafanya, atakuja kwako. Haleluya, atakuja. Yesu atakuja kwa sababu ameahidi. Ameahidi, Na kwa sababu ameahidi, yeye ni mwema tena mwaminifu. Endelea kuwa mwaminifu, endelea kusimamia katika kweli, wala usitoke katika kweli. Yesu anatafuta mtu mwaminifu. Yesu anahitaji mtu mwaminifu. Lakini nisome na mahali pengine tena, tuendelee kuona kwa habari ya jambo hili. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 12. Sura ya kwanza mstari wa 12, Timotheo wa kwanza, neno la Mungu linasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Anamshukuru Yesu Kristo. Mtume Paulo, John wa Bwana huyu, mtumishi wa Bwana huyu, anamshukuru japokuwa mwanzo alikuwa mtu asiye mwaminifu na aliyefanya uharibifu mwingi, lakini ikafika wakati sasa Yesu Kristo akatazama mara baada ya kumwita, akaona huyu amekuwa mwaminifu, ndani yake kuna kitu cha uaminifu. Kwa hiyo ninamvika utumishi, ninamkabidhi huduma. Na anasema anamshukuru Yesu Bwana aliyemtia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu. Sasa Yesu akikuona ni mtu mwaminifu atakutia nguvu. Kama umeelewa hapo, pata ufunuo tu na zaidi. Anasema amenitia nguvu. Kwa nini? Alimuona ni mwaminifu, akamtia na nguvu. Ukiwa mwaminifu utajazwa nguvu, nguvu za rohoni, nguvu za mwilini, utajazwa nguvu, utajazwa nguvu, udhaifu utaondoka, kila namna ya kunyong'onyea kutaondoka. Endelea kuwa mwaminifu kwa Bwana. Akitazama anaona huyu ni mwenzangu. Yesu anaona huyu ni rafiki yangu, tumefanana, amebeba kitu changu, lazima nimtie nguvu, lazima nimbariki, lazima nimuinue. Yesu atakuinua, Yesu atakubariki. Anapochungulia, anapotazama, anapotafuta, anatafuta waaminifu. Uwe mmoja wao ili Yesu aweze kukutumia katika ufalme wake, katika kazi yake. Yesu anahitaji uaminifu, na hao waaminifu atawatia nguvu katika roho, atawatia nguvu, nao ukawe mmoja wao, nami nikawe mmoja wao, tukaendelee kutiwa nguvu, nguvu za roho, nguvu za kupata utajiri, nguvu za kushinda ulimwengu ambao na nguvu za adui. Tiwa nguvu kwa jina la Yesu. Tiwa nguvu katika jina la Yesu. Tiwa nguvu katika jina la Yesu. Tiwa nguvu. Wewe ni mwaminifu, nguvu zinakuja, nguvu zinakuja, nguvu zinakuja, nguvu zinakuja. Wewe ni mwaminifu, uwezo unakuja, baraka zinakuja, amani inakuja, furaha ya Yesu inakuja. Ameahidi mwenyewe, naye ni mwaminifu. Amini alichokisema, amesema naye anakwenda kutimiza. Tarajia kupokea, kaa tayari kupokea, kwa sababu waaminifu watapokea kilichokusudiwa na Bwana, kilichoahidiwa na Bwana. Waaminifu watapokea, waaminifu wanapokea. Tunaingia kwenye maombi sasa. Hakika utapokea kutoka kwa Bwana alichokitamka, alichokiahidi, naye ni mwaminifu aliyeahidi, ambaye atafanya kwamba atakubariki. Bwana akambariki na kumtia nguvu kwa sababu aliona ni mwaminifu. Paulo akawa na nguvu sana. Paulo akaendelea kuhubiri kazi ya Bwana na kuifanya kazi ya Bwana. Wewe sasa utatiwa nguvu, utainuliwa, utabarikiwa kiuchumi, kiroho, kifikra, kimaisha. Yesu anafanya anachotamani ni kuona tuaminifu. Kweli yake imekaa ndani yetu, ni watu wa kweli, sio waongo waongo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye maombi, karibu kwenye maombi. Twende sasa tuombe, twende sasa tuombe. Amini katika jina la Yesu. Endelea kuomba toba na rehema pale ambapo hukuwa mwaminifu na ulifanya isivyostahili. Bwana Yesu anakusamehe na atakurejezea kile kilichokuwa cha kwako, kile ambacho alikishaahidi atakuletea. Baba, asante kwa sababu ya neema yako. Baba, asante kwa sababu ya pendo lako. Yesu Kristo, Bwana wa utukufu.
Ninakushukuru, ninakutukuza kwa sababu umetenda, kwa sababu umekwisha onyesha wazi wazi aliye mwaminifu katika lililo dogo, oh, atakuwa mwaminifu katika lililo kubwa. Nawe umesema unambariki na kumtia nguvu na tena kumwezesha na kumpandisha mahali pa juu. Yesu Kristo, asante kwa neema yako. Ninaomba ukasikie maombi yake huyo anayeomba toba na rehema, kwamba kuna mahali hakuwa mwaminifu, hakuwa mwaminifu kwenye familia, hakuwa mwaminifu kwa mwenzake, hakuwa mwaminifu kwenye fedha, kwenye sadaka, kwenye fungu la kumi, hakuwa mwaminifu hapo serikalini, kwenye siasa, hakuwa mwaminifu, alikula rushwa, amekula rushwa, ameiba, amefanya ya uovu. Yesu, naomba pokea toba na rehema yake na kumbadilisha sasa. Neema yako iwe pamoja naye na nguvu na uweza sasa. Ninakushukuru ye Bwana. Naomba hata wale ambao Jehova wanateswa sasa kwa sababu ya uaminifu waliokuwa nao na kweli yako iliyokuwa ndani yao, lakini wamefanyiwa mambo mabaya, wamesimama kwenye kweli na uaminifu, lakini wametendewa mambo maovu, wameteswa. Bwana umesema wasiogope. Oh, neno lako sai, Roho wako awasemeshe, awasemeshe. Wengine wako magerezani kabisa, wamefungwa, wengine wako kwenye kesi, ni kwa sababu ya uaminifu na kweli ya Bwana. Na umeahidi ya kwamba wataokolewa. Danieli hakupata madhara yoyote, aliokolewa hata walipompeleka kwenye kuangamia kwenye tundu la simba, lakini bado ukamwokoa kwa sababu ya uaminifu. Nami nakusihi Bwana, uwatazame watu wako walio wengi ambao kuna mahali wamesimama kwenye uaminifu na kwenye kweli, lakini adui amepeleka mateso na vitisho, na umesema tusiogope, tusiogope, tuwe waaminifu mpaka mwisho, tutaipokea taji ya uzima. Ninaomba msaidie huyu kijana aendelee kuwa mwaminifu katika ujana wake, umsaidie huyu baba aendelee kuwa mwaminifu, umsaidie huyu mtoto. Oh, lisaidie, lisaidie kanisa lako, watumishi wako waendelee kusimamia uaminifu, ili watu wajaze roho za uaminifu katika jina la Yesu. Watumishi waaminifu kwenye sadaka, watumishi waaminifu kwenye kuitenda kazi yako, watumishi waaminifu kwenye kumsikiliza Roho Mtakatifu na kutimiza lile Roho Mtakatifu anasema. Mungu, tujaze watumishi wako, tuendelee kujaa roho ya uaminifu kwenye eneo lolote, maeneo yote, kwenye mambo yote yote. E Baba wa mbingu yetu Mungu sana, ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie, uwatie nguvu na wale ambao wamechoka, wamesimama vizuri kwenye imani na kwenye kweli na kwa uaminifu, lakini wanachoshwa, wanasumbuliwa, wanateswa, wanahangaishwa, makwazo yanainuka mengi. Bwana Yesu apelekee msaada, Bwana Yesu apelekee msaada, Bwana Yesu apelekee msaada, Bwana Yesu apelekee msaada, Bwana Yesu anyoshe mkono wako, uwainue sasa pale ambapo wana mateso na vifungo na masumbufu mengi na malumbano mengi yanaendelea na vitisho vingi vinaendelea. Ninaomba mkono hodari wenye nguvu wako ukawawezeshe, ukawasaidie, ukawaponye mponyaji, ukawainue tena, e Bwana. O Yesu, kwa neema yako, kwa uweza wako, ninaomba neema yako, watie nguvu e Bwana, waondolee kushindwa, waondolee kuchoka na kukata tamaa. Endelea kuwatia nguvu sasa kwa neema yako, jaze na uwezo wako tena, ili waendelee kusimama imara sawa sawa na mapenzi yako. Yesu endelee kutukuzwa, na Yesu endelee kuabudiwa, na Yesu endelee kushukuriwa na kusifiwa. Shuhuda zikaendelee. Naomba Bwana wasaidie, wasaidie, watetee, tutetee. Tunaposimama kwenye uaminifu na kweli, tukakutana na upingamizi mwingi kutoka mahali pengi duniani. Mungu wetu na Baba, asante ya kwamba utaruhusu tuogope wala tushindwe wala tukimbie wala kuacha. Tutaendelea kusimama kwenye kweli, tutaendelea kusimama kwenye uaminifu, tutaendelea kusimama kwenye nafasi katika jina lako. Naomba tuwezeshe kusimama, wawezeshe watakatifu kusimama kwenye haki, kwenye kweli, kwenye nafasi zao kwa ujasiri na ushujaa, bila uoga, bila mashaka, bila uoga, bila mashaka, bila uoga, bila mashaka. Yesu, naomba achilia watu wako wajazwe, watu wako wamimine hizo nguvu, wamimine uwezo, e Bwana, watembee katika uwezo wa Roho Mtakatifu asubuhi na jioni, katika wakati wote ulio mgumu. Yesu wangu Bwana, wavike uwezo na nguvu, wasaidie, wawezeshe, ili walitumikie shauri lako, wasiache kutimiza mapenzi yako. Wengine wamesikia sauti yako, umewaelekeza cha kufanya, lakini wameendelea kusitasita ama wameendelea Kwa uaminifu kutimiza lile la kwako. Ninaomba nguvu yako iwaamshe tena, iwaguse tena, na watoke hapo ambapo shetani anawadanganya, anawawekea vizuizi ili kutimiza kile walichotakiwa kutimiza, ili kukamilisha walichotakiwa kukamilisha. Yesu, wasaidie watu wako, watakatifu wako, kanisa lako, watumishi wako, waombaji. Bwana, watie nguvu waombaji wa Tanzania, watie nguvu waombaji katika ulimwengu huu, watie nguvu za Roho ili waendelee kuomba na kuomba, wasichoke, wasisite. Bwana, wajaze nguvu zako, ulinzi wako, neema yako, fadhili zako, baraka zako kwa Yesu Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, naomba ziruhusu nguvu zako ziendelee kutembea ndani ya kila mmoja, ziendelee kutembea ndani yetu, ziendelee kukaa ndani yetu, ili tumshinde yule roho ya dhuluma, roho ya udanganyifu inayotoka kwa mpinga Kristo, inayotembea tembea, inayoshawishi na kuwajaza watu ili waache uaminifu, ili waiache kweli, wauendee uongo. Ninavuruga na kufuta haya waliotengenezewa, tuliotengenezewa, yaliyoandaliwa, ambayo ni ya yule adui yenye kusudi baya, yasifanikiwe kwa jina la Yesu, yasifanikiwe, yasiweze, yasiweze, yasifanikiwe. Mungu Baba yetu, tusaidie, saidia watoto wako, watakatifu wako, waombaji, wahubiri wote Bwana, nguvu yako iwawezeshe, wachungaji, maaskofu, walimu, mitume, manabii ambao wanakutumikia wewe Bwana, wainjilisti, parishweka, oh, wote Bwana wanaokutumikia, mashemasi, nguvu ya Roho wako iwajaze ili wafanye kwa uaminifu, madaktari wakafanye kwa uaminifu katika hospitali zote, mahali pote wakahudumu kwa uaminifu. Waachilie nguvu zako ziwajaze, roho ya uaminifu iendelee kuenea, kuenea, kuenea. Tusaidie Bwana, tusaidie Mwokozi, tusaidie Jehova. Neema yako iwezeshe, fadhili zako zikawezeshe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karibu Roho, tawala, miliki maisha ya watu wako hawa, wezesha, achilia na nguvu zako, msaidie, tie nguvu aliye na udhaifu wa mwili, na Mungu kwa jina la Yesu apokee uponyaji hapo hospitalini, hapo nyumbani, hapo kwenye gari, hapo ofisini. Damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye kwa jina la Yesu. Vifungo vikuachie, madhaifu ya kuachie mwilini na rohoni. Funguliwa, tiwa nguvu, tiwa Roho Takatifu kwa damu ya Yesu. Pokea amani, pokea furaha, pokea uwezo utokao juu. Inuka kwa jina la Yesu, endelea kwa jina la Yesu. Tukuze Bwana kwa utukufu wa jina lake. Amina, amina. Barikiwa katika jina la Yesu, wezeshwa katika jina la Yesu, ongozwa na Roho Mtakatifu mchana, asubuhi, jioni, katika mapito yote, endelea kuwezeshwa kwa uweza mkuu. Barikiwa na Yesu, endelea kukaribu tena na kukaribu tena, karibia tena, endelea kusikiliza, endelea kukomenti, endelea pia kusubscribe kwenye YouTube channel hii. Usiache kufanya hilo, ni muhimu kwa ajili pia ya kuendelea kupata taarifa au huduma hii kila inapotokea, lakini pia fikishia wengine ili waendelee kusikia neno la Mungu. Ni wakati wa kutafuta sana neno la Mungu katika dunia hii. Kwa hiyo hakikisha wewe unakuwa ni mjumbe wa Kristo kwa njia ya YouTube channel au kwa njia yoyote unaweza kufikishia watu ujumbe wa neno la Mungu. Fikisha kwa message, fikisha, fikisha, peleka, tumia YouTube channel pia, tumia nafasi hiyo katika jina la Yesu. Subscribe, share, like, comment hapo ili tuendelee kumtumikia Kristo, kazi yake iendelee. Karibu tena kwa wakati mwingine, na Kristo Bwana wangu aendelee kuwa pamoja nawe. Amen.